Pwani Habari ni chaneli yako inayokupa habari moto moto zilizojiri hapa Pwani na kwingi kwingineko. Kaa nasi ili tukupe zaidi.
Kumekuwa na kawaida ya baadhi ya vyuo ambao wanazo program katika vyuo vyao, ambao vyuo hivi kutokana na program walizonazo hawahitaji credit ya dini na Kiarabu. Wanapotoa matangazo yao ya wanafunzi kwenda kusoma kwenye vyuo hivyo, kwenye matangazo yale wanasema kwenye matangazo yao kama tunataka credit 5 pengine za chemistry, physics, English isipokuwa dini na Kiarabu. Napiga marufuku kauli hizi kwa vyuo vyote Zanzibar. Na hili narudia tena, vyuo muko hapa na ambao hamupo mukawaambie, katika kisiwa hichi cha Zanzibar, Unguja na Pemba ni marufuku chuo chochote kile kutangaza programu yake kwa sababu tu wewe una programu ya science haihitaji dini na Kiarabu ukatangazia kwamba huitaki. Marufuku visiwa hivi, narudia. Waswahili wanasema kilichokushinda kukila usikitie ila. Zanzibar tunavyo vyuo ambavyo wanazo program ambazo dini na Kiarabu inahitajika mwanafunzi kwenda kusoma. Kitendo chao hichi imekuwa ni changamoto kwa wanafunzi wa ngazi za chini kuacha kusoma dini na Kiarabu, kwa sababu wanaona dini na Kiarabu haiwasaidii katika safari yao ya masomo, jambo ambalo sio sahihi. Ndugu wananchi ambao tuko hapa, kwenye mitaala yetu kuanzia maandalizi mpaka sekondari ya elimu ya lazima, dini na Kiarabu lipo kama somo na linasomwa na wanafunzi wanasoma. Iweje wewe leo chuo, nani kakupa mamlaka hayo ya kusimama na kusema hutaki dini na Kiarabu? Ikiwa huhitaji kutokana na programu zako, nyamaza, sema lile unalotaka, lakini usiseme hili sitaki. Kama wewe hulitaki, wenzio wanalipapatikia. Vyuo mko hapa, narudia, kuanzia nimewaambia vyombo vya habari, chuo chochote kitakachopeleka tangazo hilo kwenye mitandao yao ya kijamii tutafuatilia. Wakitoa tangazo hilo, hicho chuo kitachukuliwa hatua kwa mujibu wa sheria zilizopo. Lakini hatuwezi kuona vijana wetu wadogo ambao hawaelewi mustakabali wa maisha yao wanaanza kudumazwa. Nataka niwaambie hawa vyuo, dini ni imani. Ili uwe msomi ambaye umeelimika, lazima uwe na imani ya kimungu katika dini yoyote ile, iwe ya Uislamu iwe ya Ukristo. Wewe ndio msomi uliokamilika.
Usiache kulike, kushare, kucomment na kusubscribe ili kupata zaidi kutoka hapa Pwani Habari.